Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kwa mara nyingine ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha maswali mezani kinachokuwa hewani kila Ijumaa saa 1 kamili asubuhi katika TV ya BANUSIRAAJ Madrasa. Mtakuwa na mimi mwendeshaji wa kipindi, kwa majina naitwa Salha binti Ali binti Kisuguru. Nitakuwa na wageni wangu ambao nitaomba wajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Rukia Shukuru Saidi, nasoma chuo kinachoitwa Ikhtisam kilichopo Mbagala Kivuruga, Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Ali Muhammad Mgua, nasoma chuo kinachoitwa Ikhtisam kilichopo Kivurugo, Mbagala, Dar es Salaam.
Baada ya utambulisho wa majina yao, ningependa twende moja kwa moja katika kipindi chetu cha maswali mezani. Swali la kwanza nitakuwa nikimuuliza dada yangu Ruqayya. Kuna tabia nimegundua baada ya kufanya uchunguzi katika jamii yetu, nayo ni wanawake wengi kuposwa wakati wapo katika eda, yaani anaolewa baada ya kuachika, yupo katikati ya eda, watu wanapeleka posa. Vipi hili jambo linakubalika katika sheria ya Uislamu?
Dada Salha, mimi nitakujibu kwa kwenda moja kwa moja kwenye hukumu la jambo hilo. Hukumu ya kwanza, ikiwa mwanamke amekaa eda kufiwa na mume, haifai kumweleza lolote kuhusiana na ndoa nyingine. Anayetaka ushahidi upo kwa uwazi kabisa katika Suratul Bakara aya ya 235. Mwanzoni mwa aya inaanza kwa kusema wala junah alaikum fima arradtum bihi min khitibatin nisa au aknantum fi anfusikum. Na pia kuna hadithi katika kitabu cha Bukhari, hadithi namba 5124 na kitabu cha Tabari hadithi namba 5099. Hadithi hizi zinakataza mwanamke kuolewa katikati ya eda, na kwa faida tu, mwanamke akifiwa kisha akaolewa katikati ya eda, kwanza atatenganishwa, kisha atakaida yule alokufa, kisha akimaliza atakaida huyu wa pili kama alimuingilia, kisha ule mwanaume anaweza kumwoa tena baada ya kuisha eda zote mbili, au wakaachanisha milele. Makhalifa wetu wawili, Saidina Omar kahukumu kuachanisha milele, Saidina Ali bin Abi Talib kahukumu kuruhusiwa kumwoa tena. Hukumu ya pili ni ule mwenye kukata akarejea. Huyu haruhusiwi kumposa wala kumwambia maneno ya kuhusiana kumuoa, kwa kuwa huu ni mke wa mtu. Subiria eda iishe, la sivyo utapata dhambi ukipelekwa kwa kadhi, yaani hakimu wa Kiislamu, utadhalilishwa. Hukumu ya tatu ni ule aliyoacha kabair, yaani taka tatu. Huyu wanazuoni wametofautiana katika kauli mbili. Kundi la kwanza wanazuoni amesema haitaki kuposwa, ila anaweza tu kuambiwa eda ikiisha kuna mtu anataka kukuoa. Ushahidi wamechukua katika hadithi ya Mtume hii hapa kwamba Mtume alimwambia Fatma binti Qais, na huyu Fatma alikuwa kati taka tatu, intadi inda ibn Ummi Maktum fa innahu rajul ama, kaa eda kwa mtoto Maktum, hakika yeye ni kipofu. Pindi eda yako itakapoisha nipe zimu nikakuozeshe, yaani akimaanisha Mtume kwa Usama mtoto wa Zaidi. Na hili kundi la pili la wanazuoni la wale wanaopinga, wanahofia kuwa huyu mwanamke anaweza kuziacha tahara zake au kuacha kamilisha idadi ya eda yake ili aolewe tena. Ila kauli yenye nguvu ni ile ya kwanza tu, unaweza kumwambia mimi nataka kukuoa, ila sio kumposa. Dada Salha, nimemaliza.
Nashukuru dada Ruqayya, jibu ulilolitoa nimelielewa vizuri. Hata ndugu watazamaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Narudi kwako kaka Ali, hivi kulitadi ndo nini?
Dada Salha, umeniuliza swali ambalo limenitetemesha kidogo.
Maana umegusa sehemu katika akida, na mimi nitalijibu swali lako kwa kusema arridatu shar'a arrujuu min alislam ila alkufr wa qat'u alislam wa na'udhu billahi min dhalik. Kuritadi kisheria ni kutoka kuachana na Uislamu kwenda katika ukafiri. Embu kwanza tumuombeni Mwenyezi Mungu kutuepusha na hili jambo baya. Nikipenda wote tuliopo hapa na wale watazamaji tusemeni amin.
Amin.
Watahsulu taratan bilqawl, na upatikana jambo hili baya mara nyingi kwa kauli. Yaani mtu umetoa neno na hilo neno likakufanya utoke katika Uislamu. Ukoo kuropoka ndio njia ya kwanza, na nitaifafanua. Wataratan bilfi'l, ya pili mara nyingine upatikana kwa vitendo. Yaani mtu umefanya vitendo fulani kisha vikakutoa katika Uislamu, na hiyo nitaifafanua. Wataratan bil-i'tiqad, ya tatu mara nyingine upatikana itikadi, yaani imani yako uliyokuwa nayo kuhusu vile alivyoviweka Allah. Na hapa sasa nitaanza kuifafanua ile ya kwanza ambapo patikana kwa maneno, yaani ukoo kuritaji. Kama mtu kusema katika kumwelezea adui yake, lau yule angelikuwa mtume nisingemfuata. Kwa kusema hivyo mtu unakuwa umeritaji, maana umeudharau leo utukufu wa utume. Au mtu kumtukana mtume miongoni mwa mitume, mtu unakuwa umekufuru. Na hili Waislamu tuwe makini kulisikiliza, ni mtego wa shetani. Maana kuna watu wanapenda kumtukana Nabii Isa eti kwa kuwa kuna watu wanapenda kujinasibisha naye na mengine mengi. Mkitaka yajua, nendeni darasani. Kama wewe utaamua kuwa kusoma staki, basi subiria Mungu atakachokifanya kwako. Na ujue kabisa hata ukimwambia Muislamu mwenzio wewe ni kafir bila kuweka wazi wewe ukafiri uliosema, basi wewe ndio unakuwa kafir. Na hapa sasa ninahamia katika kufru ya vitendo. Hii ndio inakuwa kama vile kusujudia sanamu, kama vile wafanyavyo watu wa upande wa kushoto, au kuutupa msahafu, au kuweka katika uchafu, au mtu kunywa pombe, au mtu kuzini, alafu anasema bismillahir rahmanir rahim. Hali hii ya kuwa na idharau hiyo bismillah, hakika yeye anakufuru kwa kufanya hivyo. Ama kufuru za itikadi ndio nyingi sana tena sana. Yule atakayekuwa na imani kwamba huu ulimwengu ni wa tangu na tangu, yaani haujazuka, amekufuru. Mwenye kuwa na imani Mwenyezi Mungu kazuka, pia naye anakuwa kafir. Na yule atakayeazimia kuwa kesho nitakufuru, basi anakuwa katika dini yake kashatoka. Waman yanu irtidada ba'da ghadi yasir an dini haqi dha islam, yule atakayenuia kuhitaji kesho, basi anakuwa katika dini yake kashatoka kwa lile jambo alilojihalalishia. Kwa kifupi, mimi nitakuwa nimelijibu swali lako dada Sara.
Nashukuru kaka Ali, jibu ulilolitoa nimelielewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Wageni wangu mmenitosheleza kwa majibu yenu, sina la ziada hapa. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamewaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri nyinyi na wazazi wenu pamoja na walimu wenu, hususan Sheikh Yahya bin Siraj bin Ahmad Sagan. Ndugu wafuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya BANUUSIRAAJ Madrasa, nawashukuru sana. Tutaonana katika kipindi kijacho. Usisahau kucomment, kushare, kulike na kusubscribe. Wabillahi tawfiq.